Halo mkuu. Alikuwa anajaribu kutukimbia lakini amegongwa na gari na kufa hapo hapo.
Kuna mtu yote ameshuhudia hilo tukio?
Hapana. Ni aliyemgonga na kijana wake tu.
Hakikisha uache ushahidi.
Sawa mkuu.
Anaitwa Maks Media. Ebana, naitwa Odemba Film. Natazama Maks Media. Habari tamu kwa yote. Hala.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mtu mzima Odemba Film, au sio bwana? Ni mtu ambaye amecheza filamu tofauti tofauti, na moja ya filamu ambayo inaenda kwa kasi sana ni Snake Boy ya Clam Vevo. Yeye yupo ndani, au sio? Nataka atupe ladha kidogo, ilikuwaje kwaje hadi kapata mchongo huo, au ameiona vipi ile filamu? Kwanza kabisa, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh?
Poa.
Naona michongo inazidi kuwa mizuri sasa hivi.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu gani ambacho cha ziada ambacho kwa sasa hivi wewe kimeongezeka kwako?
Kwanza kupata fans zaidi, na isitoshe unakuta kitu ambacho yani sehemu ulipokuwepo mara ya kwanza na ulipo sasa unakuta kuna utofauti mkubwa sana. Yes, kwa sababu nimekuwa nikitazamwa na Watanzania hadi watu ambao wako nje ya Tanzania, najiona nazidi kuwa mkubwa. Yes, na kupitia hizo kazi ambazo nimefanya saizi kiukweli nazidi kutanuka. Yes.
Umecheza Best Friend ya Clam Vevo, lakini sasa hivi tunakuona tena kwenye Snake Boy ya Clam Vevo. Tunaizungumziaje kwanza Snake Boy ya Clam Vevo?
Si mwenyewe unaona ilivyo ya moto. Yaani bila kuzungumza mimi kazi najieleza kuanzia story, waigizaji, director, yani unakuta kila mtu alisimama sehemu yake. Kiukweli unaona jamani, tusiongee kama vile nani, unaona mwenyewe kafanya vizuri jamaa, na sisi tuliocheza tumefanya vizuri.
Nimekuona kwamba umechezesha mchezo fulani hivi ambao ulikuwa ukitaka kumkamata Clam Vevo. Ni story ambayo imetungwa, lakini ni story ambayo ina uhalisia. Lakini baada ya pale Clam Vevo akawa anaenda kijiji cha pili, akavuka ule mto. Ukamwambia huyo mtu aliyovuka kijiji cha pili, maanake hakuna mtu ambaye mgeni aliwahi kuingia akaachwa hai. Kwa maana hiyo ulikuwa unamaanisha nini? Ni kwamba hizo sehemu zipo au
Yeah, zipo. Na unajua watunzi si wanatunga kila kitu kwamba kinatoka tu akilini mwao. Muda mwingine wana historia ya vijiji vya namna hiyo, lakini kwa yeye director ni kwamba kuna sehemu lazima lidokoa kile, kwa sababu zipo sehemu hizo kwamba mtu unaingia mgeni, ukijifanya zaidi zaidi ni lazima ufe. Umeona, au wenyeji wanakutesti kwamba huyu mgeni ukoje. Katika kutesti ukiwa mwepesi basi unakuta unaondoka. Yeah. Na niseme tu hakuna series ambayo nimewahi kuigiza alafu nikarelax kama ile, kwa sababu jamaa walipita mle ambamo huwa wanapita mle ndio mmelala sanaa yangu.
Nimekuona umekuwa serious kidogo, afu kaongea kwamba kuna mtu ambaye aliingia kwenye hicho kijiji alafu akatoka salama.
Yes, naambia kwamba hakuna mtu aliyeshawahi kuingia kwenye kile kijiji na akatoka salama. Hivyo basi kuingia kwake kwenye kile kijiji ni kama vile tumemuua, tukiamini kabisa hawezi kutoka, kwa sababu kile kijiji kinaongozwa na wachawi.
Kama vile tu.
Yani mpaka chifu wa kile kijiji aongee chochote, kinaongozwa na wachawi waliobobea. Kwa hiyo ukiingia mle moto ovyo ovyo lazima ufe. Yes, kwa hiyo nikawa mimi najua history ya kile kijiji alichoingia. Baada ya kumkimbiza, kumuua babake, kavuka yeye mtoni na nini. Kwanza ule mtu ambaye alivuka ndugu yangu na mamba. Unajua mito Ruvu hiyo sijui nini na mamba. Kweli ule mtu na mamba.
Mbona mimi niona kama sio mrefu sana kwa chini.
We. Yeye mwenyewe kidogo ameze maji. Ikram. Sema tu ni mtoto wa Mlandizi yule, basi kidogo anajua, lakini kwa kweli mimi wangenidumbukiza pale ningegoma. Brother, unaona pale alipokuwa Ikram anatoka kwenye maji na kuja juu pale tu wanaingia watu wao. Alikuwa anachezesha miguu chini. Sasa ukienda zaidi kwa ndani pale ni zaidi, unaweza kaingia watu watatu, lakini kuna watoto wa Mlandizi wanaoga tu.
Kwa maana hiyo anafahamu sehemu hii, sehemu pana urefu hapo, sehemu hapana urefu.
Yaani hata parefu wanaoga yule jamaa. Ilo angeniweka mimi mngenikuta marehemu mtarajiwa. Mimi kusikuoga hala. Mbeya na kuogelea wapi na wapi.
Na ndio maana ukashindwa kuvuka.
Licha ya hivyo tu. Jamani, niliogopa vitu viwili pale. Kuvuka kuingia kwenye kile kijiji ambacho ni hatari na kuvuka yale maji. Lakini shida kwa ile tamthilia ilikuwa sio maji.
Ilikuwa ni kijiji alichoenda jamaa. Nafikiri mwenyewe uliona. Anafika hatua ya kwanza anakuta kuna mtu anaenda kuzikwa, alafu ameuawa kwa hila tu za kijiji. Baadhi ya watu kadhaa. Umeona kitu? Mchizi kuonekana ile huruma yake kamponza sasa, akamfufua yule mtu akaamka. Sasa kwenye kijiji kaonekana bwana kuna taarifa ya ugeni bwana, kuna mtu amekuja. Huyo mtu ni hatari. Sasa wale wakongwe wenyewe wa kijiji ambao ndani tunamuona kuna mtu mzima Mwakatobe ambaye ndiye anayeongoza kile kijiji.
Kwa uchawi.
Yes, akasema ngoja, akasema nitafutieni huyo mtu ni nani. Lakini tunakuja kuangalia kuna wazee walikuwa wanatambua ujio wa yule kijana. Japo anaona alienda tu. Yule bibi akaambia mbona umekuja haraka sana? Utauawa. Ina maana amekuja kabla ya yale maagano. Sio na kitu.
Kwa maana hiyo sasa kama ndoto fulani hivi ilikuwa imetimia kwamba lazima hicho kijiji mwokozi ataweza kujitokeza.
Yes. Umeona? Na Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anapokupa mtihani, lakini anakupa pia na mlango, kwamba nikikupa mtihani mlango wake ni huu. Mwanadamu panakuwa pagumu sana kwenye mtihani kutatua kwa sababu ya kutokuwa muda mwingine karibu na Mungu. Mungu anakupa mtihani unaoweza brother. Niamini mimi. Kwa hiyo aliwapa mtihani wanakijiji wale pamoja na chifu, lakini kuna mlango. Mlango ni upi? Ni huu. Umeona? Ndio maana ukiangalia zaidi mle ndani kuna vijakazi wa chifu wanamwambia sasa muda wako chifu wa kutoka kwenye utumwa umefika, kwamba kuna mkombozi kaja ambaye anaweza kadhibiti wale watu. Lakini Mwakatobe alipogundua yule ni nyoka, akasema lazima tumkamate kama nyoka, sikamate kama mtu.
Kama mtu tayari kashajua.
Kashajua, ndo akaanza kuhangaika kutafuta wale wanaojua kukamata nyoka. Piga filimbi za nyoka zile kama umeona. Lazima nyoka atabadilika tu, hatakuwa mtu atakuwa nyoka. Afu ndo atadakwa. Blaza kipengele. Kwa hiyo tamthilia nzuri sana. Tumeenjoy tuliocheza, lakini kila mtu amefanya vizuri. Mnyama kama ulivyoniona, mimi ndo nimefungua ile namba 1. Unaposema Snake Boy namba 1, sauti ya mnyama ya kwanza inaanza kusikika. Bro, hakuna kipengele kigumu sana kama kupewa kufungua.
Kwa sababu ukikosea tu umeshaharibu siku.
Umeharibu. Mtu aendelee kuangalia. Alafu wanaoamini njia nyingine, sio njia nyingine, njia zote niseme. Hata Mungu ameongea kuhusu nyota. Kwa hiyo hapo pia ni kipimo kimoja cha nyota.
I say, mpenzi mtazamaji, unasikia bwana anasema jamaa kwa nyote imeng'ara.
Yes, yani kipimo cha nyota vipi bro? Unapoanzisha kitu cha mtu kikabuma, sikia, utasikia huyu jamaa nuksi. Maana yake nuksi. Lakini nachoshukuru mimi episode namba 1 tu. Moja tu ikiwa imepita hadi viewers wale ambao tulitamba nao kwenye best friend. Best friend sawa, ilikuwa na viewers, lakini ile ndani ya muda mchache ikawa imepata viewers wa kutosha. Nikamwambia asante Allah subhanahu wa ta'ala, nikashukuru Mwenyezi Mungu. Lakini niseme tu pia nashukuru madirector waliniamini. Narudia tena bro, kufungua kazi ya mtu sio kipengele. Ikram na ukubwa wake, madirector wakae, watu wa kujadili, ukae ufungue kazi yao kama vile. Alafu iwe mbovu isifanye vizuri. Lawama zinaenda kwa nani? Kama tulifungua sisi hapa.
Kwambia una nuksi.
Na nuksi wewe. Mela kitu. Bwana alianza kuongea na nuksi. Lakini mnyama nimeipiga. Kaambia Mungu uko na mimi. Mimi situmii dawa na nimuomba Allah anisaidie.
Unatumia una nyota yako inang'aa.
Nyota yangu inang'aa. Kwani uongo blaza, hujaona?
Okay, sawa. Hebu tuzungumzie kwanza, tuichambue chambue kidogo ile Snake Boy. Watu wanasema imejaa uchawi sana. Wanasema hii tamthilia imejaa uchawi sana. Kwa nini Clam Vevo anatumia sasa hivi zile nani ambazo zinahusisha uchawi uchawi?
Bro, tunashindana na watu ambao tayari wana hatua kubwa. Unajua watu gani? Nazungumzia tunaenda saizi kufanya kama waliokuwa na hatua kubwa waimbaji. Tunazungumzia kina Diamond, Harmonize, Alikiba, nani nani. Umeona? Yaani inamaanisha hivi, wametuzidi sana kwa sababu wanaenda na wakati. Iko hivi, Diamond akisikia wakati huu ni wa singeli, anafanya nini? Anaimba. Akisikia wakati huu bwana sijui ni wa mdundo, sijui taarabu, anaimba taarabu. Sasa
Sikia mapiano kama sasa hivi ambayo ina hit ya mapiano.
ki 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 ki. Unajua d d d d d nini na nini. Umeona kitu? Unakuta anaenda huko. Sisi safari hii tunaona watu wengi wanapenda za kichawi.
Sio Clam Vevo tu. Hata mimi ukiingia kwenye Malipo ya Makosa tamthilia yangu ambayo naiendesha YouTube, ni kwamba nina uchawi ndani mle, kwa sababu ndio series za saizi, ndio YouTube inataka hivyo. Sijui uweke mapenzi hiyo watu wamebusiana pale, wala haiendi. Tia uchawi wako pale.
Sasa mapenzi yamesha
Kidogo yamekufa kwa Tanzania. Japo mapenzi ndio yameshika dunia, lakini yamekufa kwa Tanzania. Ndio maana ukuta watu wengi idea zao za kichawi za kichawi, sababu ziko huko, watu wako huko saizi, watu wanapenda hivyo na ndio zinafuatiliwa. Na sisi licha ya kwamba tunaelimisha jamii, tunataka fedha brother, tunataka kujulikana, kwa inabidi uende na wakati wa watu wanaotaka. Yes, kwa hiyo Ikram hajakosea kufanya uchawi, sijui series za kichawi, ila ni kwamba ameenda na wakati, kwamba saizi Watanzania wanataka nini? Wanataka B. Saizi watu wa nje pia wanataka B, lakini uchawi unaofanana na ukweli. Ili ukitazama kama Nigeria yani. Yes.
hizo video ambazo anatengeneza ambazo na maudhui ya kichawi, ni kwamba na yeye mwenyewe huenda labda yupo kwenye miongoni wa watu ambao wanahisiwa kwamba kutokana na ukubwa wake kwa sasa hivi kwamba ashakuwa Freemason, ndio maana anauwakilisha ule kitu ambacho
Freemason na wao si waende wakawe Freemason kama rais. Freemason sio rahisi kama wanavyofikiria wao brother. Yani ni idea tu dogo amekubalika kwa safari ameenda mjini. Lakini sio kwamba eti Freemason hakuna. Umeelewa? Ingekuwa Freemason ingenidogeza na mimi nenda pale mwanangu. Ungefanya hivyo unaenda. Watu ukifanya hatua kila mtu anasema Freemason. Hata mimi unaniona leo Demba, nazidi kuwa mkubwa kila siku. Usishangae kesho atanizungumzia kwamba Freemason. Lakini hustle zangu za nyuma haoni mtu kwamba mimi na hustle vipi. Pengine nina hustle sana muda mwingine siri, nawekeza sehemu ili niweze kufanikiwa mwisho wa siku. Mtu haoni, anakuona tayari ushafanikiwa, anakuita Freemason. Lakini hustle zako hazioni. Wanatakiwa kuangalia background ya mtu. Ikram ameanzia wapi? Waangalie video zake za nyuma. Wakati KUC hana hata ung'avu. Saizi ameng'aa na za Freemason. Hivyo anajua alikuwa na haso vipi yule jamaa mpaka kufikia pale. Ni tayari tu Watanzania wakasema tumekukubali, unafanya vitu vizuri, lakini pia Mungu akasema wakati wako ni huu kijana, nenda. Hao mambo ndio unayoongea, wakampindua pindua, amemloga mtoto watu kapinduka na gari, wajua atamuua. Kumbe wakati wa Mungu bado. Dogo kingi gari mbumbamba. Matengenezo tu yanaenda karibu milioni 10 huko.
gari imepona kweli.
Mwani sipone, hela ndio inazungumza. Huyo mtoto ana hela. Alipeleka tu akamwambia, akamtajia hela, akamwambia tengenezeni. Afu anawaambia tengenezeni, tunaenda kufanya kazi nyingine. Sasa fikiria mtu kumtoa hivyo. Umeona dogo ana hela saizi. Kwa hiyo kama ana hela mwacheni. Mwacheni dogo aende. Wakati wake huu, kuna wakati ulifika, wakati wa fulani fulani. Huu ni wakati sasa wa Clam Vevo. Mwacheni atambe.
Okay, sawa. Yes, bwana, huu ni wakati wa Clam Vevo, au sio? Mwacha.